Yaani binadamu angekuwa anaweka kwenye kibubu, kuna watu ningewachukua ningewachimbia kwenye kibubu mpaka wajai. Naanza ukweli, napitia baba mkwe na ile fimbo yake, ajifanya hawezi kutembea, mgongo umeshindwa kustahimili miaka yake, kumbe mwizi wa maembe. Haikutana iliyokuwa karibu yake, anachuma. Ajifanya mti ndo sapota ya mwendo, kumbe ndo ana kunolea matunda kwenye miti ya watu. Nafuata mama mkwe. Hiyo kwanza namfunga mdomo na umweka kwenye kibubu aongei. Ana kelele sana yule. Napata mdogo wake, napata ndugu zake, yani ndugu zake wa roho. Wakija kutembelea hawaangalii uchumi wako, umeangalia wapi, wanakula kama wamepewa onyo kama kesho mnakufa. Wote kwenye kibubu. Alafu nafuata mke wangu kwenye kibubu. Alafu nachukua nyumba zao. Ukweni nalala nyumba, wewe ukweni nashinda nyumbani nakuja nalala. Hey. Siku nikijisikia kuwatoa na watoa wanakutu. Na kwa wewe unateseka na mahusiano, achana na mimi ambaye nimeyapakaa. Wewe mwenye mapya, mtumishi Sam anakusaidia. Unajua herufi ya mpenzi wako na wewe vinaendana, au mnachoma mahindi penzini na ushauri juu. Wewe ingia Insta tu kuandika mtumishi Sam, ukaone huko alivyovifanya na alivyovitabiri. Ufundishwe mahusiano yako asikutese. Penzi linakulaza saa 11 alfajiri, linakuamsha saa 2 asubuhi. Kama ndio ulianzisha penzi dunia nzima. Sasa ni wewe kusikiliza kiburi chako au uende kwa mtumishi Sam.